Nagenda mwa data higulu. Bigirizibwa bakizibona basigala ifuvi. Yesu anababwera mtayohobe ngalonga mtabazi winu. Agakizi barongora mu bintu byoshi. Ishengero tugwezi mtabazi. Haleluya.
Watusiga data,
Mtayohobe mtayohobe shengero. Ngayakira, ngayakira. Oh. Ngayakira, ngayakira. Oh, eh.
Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani.
Banalola.
Leo tunakuja kumsindikiza mama yetu kwa siku yake ya mwisho hapa duniani, lakini tuko pamoja naye katika kiroho. Ni huzuni sana, kunakuwa mtu lakini anapotea, anaondoka, lakini natumainia kwanza kiroho tutakuwa pamoja naye. Na nisema kwamba mwanzo wa ibada sisi wote tutapita katika njia hii moja tu. Kila mmoja wetu atapita katika njia hii, na ndio maana ni vizuri kweli kuwa tayari kujitayarisha, na kama ukuwa tayari kweli utaona bwana harusi, utamuona gisi Yesu Kristo gisi alivyo. Na ndio tunasikia katika somo la Injili namna gani mabinti 10 walikuwa mmoja wapumbavu, wengine wenye akili walichukua taa zao. Wamoja walichukua mataa zao zilikuwa na mafuta na wengine hazikuwa na mafuta, na waliweza kungoja bwana harusi akuje ili awakute, na walilala usingizi, lakini walikuwa wako tayari. Ni wale ambao walikuwa na mafuta, na kama walikuwa na mafuta waliweza kungojea bwana harusi, na wengine walifanya namna gani? Waliweza kukosa mafuta, hawakuwa tayari kutayarisha mafuta yao, Na wakaenda kutafuta mafuta. Na wakati alipokuja waliona namna gani, walikuta bwana harusi anafunga mlango, mlango umefungwa. Na yeye mwenyewe akawaambia, siwajui ninyi, ondokeni mbali nami. Ni kusema kwamba katika maisha yetu tuwe watu wenye kuwa tayari kila wakati. Kuwa tayari kila wakati ni kuweza kuwa tayari katika sala zetu. Ndio kuwa na mafuta kila wakati. Mafuta yetu ni sala. Mafuta yetu ni matendo yetu ambayo tunatenda sisi yenye kumpendeza Mungu. Kama tunasali kweli, tunakuwa tayari, tunakuwa na watu wenye kuwa na mafuta. Na kama hatusali, tunakuwa sawa watu ambao wanakosa mafuta. Ni vizuri kweli kuwa tayari, kuacha mambo ya dunia kuyadharau. Mara nyingi mambo ya dunia tusonga sana, tunashindwa kutafuta Yesu Kristo, tunashindwa kweli kuwa tayari. Tunasonga na mambo ya dunia, tunasahau kama tunakuwa wakati ambapo bwana harusi atakuja. Tunasahau kwa sababu ya mambo ya dunia. Mambo ya dunia yanatusonga sana zaidi na zaidi, hata sala kweli hatusali. Tunashindwa kutengeneza maisha yetu ya kiroho. Kila mtu ajiulize, maisha yangu ya kiroho mimi kweli iko namna gani kwa siku ya leo, kwa kuweza kujitayarisha ili niweze kumpokea Mungu wangu Yesu Kristo apate kuja anifungulie mlango niweze kuingia kupitia mafuta ninayo, kupitia sala zangu na matendo yangu. Tunakuwa mara nyingi katika mambo ya dunia, katika vitu mbalimbali, zaidi katika telefoni. Unakuta mtu anashindwa kuja kanisani kumshukuru Mungu na kumtukuza Mungu na kumwimbia, lakini muda yote anapotezea katika mambo ya bure, mambo ya kuweza kuangalia vitu visivyofaa, na ile yote ni madistraction. Madistraction na kudistraire. Shetani ana nguvu, anakudistraire, unashindwa kumtumikia Mungu kwa wakati wowote ungali mzima. Lakini unapokufa inakuwa nyuma sana kwa kuwaza kwa Mungu. Unapokufa kama kutengeneza maisha yako, kama ukuwa na mafuta, kwa sababu anakuja kwa wakati utakao kuja, anaangamiza mauti yote wakati ya mwisho, wale wote watawala wote, anaangamiza watu wote wale waliokuwa katika hali isiyokuwa mzuri. Kisha yeye ataweza kupeleka yote kwa Baba na kuangamiza dunia siku ya mwisho. Ndio maana ni vizuri kweli kila wakati tunapokuwa katika maisha yetu kumtafuta Mungu wakati angali anaonekana, angali mzima, kumtafuta Mungu, kukimbilia kwa Mungu ndio kimbilio letu. Mara nyingi wakati wanasema hakuna ufufuko, eh? Wasadukayo walikuwa wanasema hakuna ufufuko wa wafu. Na kuna wengine wanasema hakuna ufufuko, hata mko hapa wanasema mtu tujikule yetu bwana, hakuna ufufuko, tukule tukunywe bwana. Hata wakati wa Noa walikuwa wanasema vile tukule tukunywe hakutakuwa kitu. Tukule tukunywe, hakuna ufufuko. Kuna wale ambao waamini, na pia manabii waliweza kuangua kama Yesu Kristo atakuja. Walikuwa wanasema Yesu Kristo atakuja wakati gani? Walikuwa wanajua, wanataka Yesu Kristo atakuja. Na wakati alipokuja watu wengi walizani Yesu Kristo. Najua vile vile pia mwisho wa dunia utakuwa na ufufuko utakuwa, utafufuliwa. Na ndio maana ni vizuri kuweza kukaza imani yetu, tukaze maisha yetu, kuwa tayari kila wakati kusali, kukesha, tukitubu kila wakati dhambi zetu. Mkristo kamilifu ni mtu mwenye kutubu dhambi zake na kuwa tayari. Ndio Kristo kamilifu. Kujitolea kwa Mungu na kujikosoa kila wakati, mimi kweli na Mungu wangu niko namna gani? Kwa sasa kifo itakuja, nitakuwa tayari kweli kupokelewa na Yesu Kristo. Ndio maana Mungu awasaidie kweli, ili mzidi kulinda imani yenu katika shida, katika taabu yoyote ile, mdumu imara. Mama yule alikuwa na shida ya magonjwa, lakini hakukata matumaini, alimtegemea Yesu Kristo. Alikuwa kila wakati akisali na kudumu imara kwa kuweza kumtumikia. Ndio maana tuangalie maisha yetu kweli, mimi namtumikia Mungu wangu, niko tayari ili mlango anifungulie milango, niko tayari kweli nije kupokelewa naye katika maisha yangu. Kwa Naomba Mungu mwenyewe atusaidie kweli, atuangazie ili tuweze siku ya mwisho kufanana naye na kumuona jinsi alivyo. Yeye mwenyewe atakase, atuangazie. Na angazie mama huyu ili apokee roho yake kwa amani, ampatie kweli utulivu mwema ili afurahi naye jinsi alivyo. Raha ya milele, e Bwana, umpe, apumzike kwa amani.
Uvira, tariki 27 mwezi wa pili mwaka huu wa 2024. Tafadhali kidogo, kwa ruhusa ya baba paroko na wenzake mapadri, nanyi Wakristo wote, mtupe dakika moja tu tuwakumbuke marehemu ndugu zetu wa familia yetu. Tusimame. Asante. Maisha ya marehemu. Utangulizi. Mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke, siku zake za kuishi hapa duniani si nyingi, tena hujaa taabu. Soma Ayubu 14 mstari wa kwanza. Kuzaliwa. Marehemu alipozaliwa, marehemu alizaliwa pa Walikale tariki 6 mwezi wa 10 mwaka wa 1954, akapewa majina ya Riziki Munyerenkana Nyamulisa. Kwa majina maarufu wamoja walimuita Mama Leki, wengine walimuita Mama Banza. Wazazi. Baba yake aliitwa kwa jina la Nyamulisa wa ukoo wa Balizi, naye ni marehemu. Mama yake aliitwa kwa jina la Jabuka wa ukoo wa Baramocha, naye pia ni marehemu. Masomo. Marehemu alisoma masomo la msingi, lakini hakubahatika kupata cheti cha msingi, yaani hakupata certificat d'études primaires. Wokovu. Marehemu Riziki alikubali kuwa Yesu, kumpokea Yesu Bwana kuwa mwokozi wake. Alibatizwa katika kanisa la Katolika pa Kasese mnamo tariki 16 mwezi wa 5 mwaka wa 1970. Ndoa. Marehemu Riziki ameolewa na mume wake aliyeitwa kwa majina ya Mikajo Masomeko Jamari wa ukoo wa Balambo, lakini hakubahatika kuzaa naye. Kazi. Marehemu alihusika na kazi ya uchuruzi wa manguo kutoka Bukavu kubeba Burundi kwenda Tanzania, Kigoma na Moba. Na kwa mwisho alifanya huduma kanisani za ulinzi, yaani kuwa mlinda amani, na kushiriki vile vile kundi la Schoenstatt hapa parokia yetu ya Mulongwe. Magonjwa. Marehemu Mama Riziki, Mama Banza, Mama Leki alisumbuliwa.
Lakini alikufaulu. Ilipofika siku ya tatu kuamkia siku ya nne, mtu alipotaka kulala hakuamka tena, akafia munyumba yake. Marehemu ameaga dunia akiwa na umri wa miaka 70, yaani 70 ans, bila kuacha mtoto. Shukrani sisi jamaa la Walambo, Balizi, wajomba wanamocha, kanisa, majirani na marafiki, tunamtakia mapumziko mema huko mbinguni. Asante.
Ndiyo, nitasema mambo mawili, mimi nitasema limoja, yeye atasema lingine. Kwa niaba ya Nyamlisha Masimango mwenyewe tungali tunangoja kutoka Kinshasa, tunawashukuru ninyi nyote kwa kuja kutuomboleza na kusindikiza huyu mtoto wetu. Hatuna mengi ya kusema, ni kuwashukuru tu na mengine atafuata nyuma. Asante.
Ndiyo, kwa niaba ya familia ya Mama Riziki na shimama kama jinsi mzee Chartier amesema, nikiwa sawa vile jirani, rafiki, pia mwakilishi wa kaka yake ambaye yuko Kinshasa. Kwa kweli tunashukuru kuona siku ya leo imefika, kwa sababu yote ni mapenzi ya Mungu. Mama huyu tumebakia naye sawa vile jirani. Mumesikia kama tulimpeleka Bujumbura kwa sababu tulimjogelea sana. Mama huyu alikuwa ni mama mwenyewe, alikuwa ndani ya ukweli, na kwa sababu ya ukweli wake wengine walimfikiria vibaya, lakini mimi na familia yangu na wengine tulimuelewa, kwa sababu mtu akikuwa ndani ya ukweli wengine wanaonaka vibaya, lakini sisi tulimjua na tukaona, hatukuona makosa, na mara kwa mara alikuwa ananielezea, ananiambia, Papa Kilo, siku nitakufa usikose kusema neno. Ndio maana nimesimama, najua wamesema mingi, wamepita kwa nyuma. Tunashukuru kanisa kwa haya ambayo wametutendea. Mungu awabariki.
Haleluya, haleluya. Na sisi Walambo tunakuwa na neno kidogo ya kusema mbele ya hii mkutano ya kusindikiza huyu bibi yetu ambaye alituacha tangu ile siku ya tatu usiku. Kwa kweli huyu mama alitupenda sana, na wakati walikuwa wanaishi na mume wake alipenda jamaa ya mumewe sana sana, nafikiri kila mtu anajua. Wakati mume wake alifariki mwaka wa 1997, mimi niliwazia labda Riziki bwanake anakufa hata tujali tena ya hivi ya kutuzalia mtoto, lakini Mungu ni mwema sana. Riziki aliendelea kutupenda, Riziki aliendelea kutuhudumia, alikuwa anatuhudumia Jina la Bwana libarikiwe. Basi tulibakia naye kweli katika hizi siku zote, iwe kwa furaha, iwe kwa huzuni, tulikuwa tuko pamoja naye. Na huyu mama, kitu moja niligundua ndani mwake, mimi binafsi niligundua ndani mwake, alikuwa na roho ya upendo sana.
Kumbuka wakati alikuwa opere pale ku Saint Paul. Nilifika pale kumtazama, akaniambia, msimamizi, eske mimi nikikufa utaniimbia wimbo gani? Mimi nikamwambia sijue, eske utakufa? Aseme hapana, lakini mimi napenda siku ndakufaga muniimbie wimbo huu, na ile wimbo tutaimba. Aliniambiaga wewe mwenyewe, siku ndakufaga mtaniimbiaga wimbo wa Rabi, Rabi Mungu. Rabi Mungu, ewe nguvu ya njoo, nipe mkono wako, nitilie moyo vitani nilimo. Njoo, nakupenda Rabi, tegemeo langu, umenikomboa nijapokuzuru. Upo Rabi yangu, mwamba na ukingo, Mwokozi mupendwa, Mungu mwaminifu, ninapoufuata Bwana yako njia, unipe mwangaza nisikwae tena. Angusha boma za adui, mwenye nguvu nashinda upesi. Rabi Mungu, ewe nguvu ya njoo, nipe mkono wako, nitilie moyo vitani nilimo. Njoo. Kwa kweli ni maajabu. Siku ya pili nilipokwenda kwa masomo aliniita msimamizi kwa pale. Nikafika pale nikasema, mama nini? Aseme niko nasikia mubaya sana. Nikamwambia hapana, tutafute mganga akutunze. Aseme ndio, lakini ninaona saa vile vitu havichange. Na kweli tuliongea naye, nikaondoka nikaenda kwa masomo. Niliporudi siku ya tatu natoka kwa masomo, juu nilikuwa na cours du soir, kufika magharibi nakutana watu wengi wako pale sana. Nini? Aseme tuko nabomoa nyumba ya mama Riziki, amefiwa ndani. Basi ni huzuni sana. Kweli mama huyu tutamkumbuka kwa uchangamshi wake, sababu alikuwa mwana shirika wetu, alikuwa mshauri na alikuwa ananishauria sana. Yeye hakuwa anapenda aende kinyoka nyoka, kama anafanya makosa ni hivi, anaambia msimamizi kuya hapa, ananiambia ukweli. Na ile kabisa tunashukuru sana, ijapokuwa ametoweka, tunajua kama Mungu atamlaza pahali pema. Na ingine ujumbe ni ujumbe ya mkwe wake Pichu. Mkwe wake Pichu wakati alisikia kama mamake mkwe alikufa, aliniita akanambia niambie Wakristo wote na wanashirika kama kweli anashukuru sana, sababu mbele akufwe, yaani 2 jours avant, mama huyu alimtafuta Pichu, wakazungumza, akamwomba msamaha. Yaani kulikuwa probleme kati ya yeye na mkwe yake, Wakaombana msamaha, na njoo hivyo Pichu akasema kama walisameheana. Wakati aliposikia mamake Mungu anakufa, akasema basi Bwana abarikiwe, sababu hakufa na kosa, hakufa na kitu chochote. Kumbe Mama Riziki, shirika yote inakuzunguka, inakutakia mapumziko mema mbinguni, na ukuwe mwombaji wa shirika hii 24 Novemba. Na Bwana atubariki sisi zote. Amen.
Leo tunasindikiza mama yetu huyu katika safari yake ya mwisho hapa duniani. Mungu alimpa maisha ya duniani na sasa amemwita ili ampe maisha ya mbinguni yasiyo na mwisho. Mwili wake utakaowekwa ardhini kama mbegu ya mwili utakaofufuka, na roho yake ingie katika raha ya milele. Tunakuomba e Bwana, umpokee huyu mama yetu Riziki Munyerenkana katika uzima wa milele na utawala wako, apate furaha isiyo na mwisho na kukaa miongoni mwa watakatifu wote daima na milele. Amen. Kae.
Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nendeni na kudumu katika amani ya Kristo.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Ndiyo tunakuya kumsindikiza mama yetu Mama Serafine Riziki ili tumuweke hapa mahali ambapo maisha yake yataisha hapa duniani, lakini yengine maisha ambayo sisi wanadamu tunatarajia zaidi sisi wa Kristo, ya kwamba anaanza ingine safari iliyo safari ya milele. Basi tutaweka mwili wake hapa tukiwa na matumaini ya kwamba siku atafufuka, atafufuka na mwingine mwili ukiwa mwili usio tena huyu ambao tunataka kuweka hapa. Tuombe ili tuweze kubariki kaburi hili. E Mungu, ulibariki kaburi hili, waweke malaika wako watakatifu walinde mahali hapa, na huyu mama yetu Serafine ambaye mwili wake utazikwa humo, roho yake ifurahi kwako mbinguni pamoja na watakatifu wako bila mwisho. Tunaomba hayo kwa ajili ya Bwana wetu, kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo anayeishi na kutawala Mungu daima na milele. Ndugu zangu, tumwombe kwa unyenyekevu Mungu Baba wa rehema kwa ajili ya mama yetu, ndugu zetu na wengine ndugu zetu waliofariki. E Bwana, uwasamehe kwa wema dhambi zao. Tuombe, twakuomba.
Twakuomba utusikie.
Tuwaombee wote wanaohuzunika kwa kifo cha ndugu huyu mama yetu Riziki. E Bwana, uwatulize wote waliofiwa. Tuombeane sisi wenyewe ambao tu wasafiri hapa duniani. Mungu atuimarishe na kutudumisha katika utumishi wake mtakatifu.
Twakuomba utusikie.
Mungu Mwenyezi, kwa imani tunasadiki kifo na ufufuko wa mwanao. Tunakuomba Utujalie sisi na ndugu zetu marehemu tufufuke katika furaha. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristu Bwana wetu.
Mwenyezi Mungu amependa kumuita kwake mama yetu Riziki Munyerenkana, dada yetu na mama yetu kutoka uzima huu. Tunauweka mwili wake udongoni, urudie ulikotoka. Kristu amefufuka wa kwanza kutoka wafu. Tunamkabidhi huyu dada yetu na mama yetu Riziki Munyerenkana Serafina. Bwana ampokee katika amani yake na mwili wake aufufue siku ya mwisho.
Tie tafunga sala, taache wakazi waandikishe.
E Bwana, siku zako hazina mwisho na rehema zako hazina idadi. Utukumbushe daima kwamba maisha ya hapa duniani ni mafupi na ya kwamba hatujui tutakufa lini. Roho wako Mtakatifu atuongoze katika utakatifu na haki siku zote za maisha yetu. Tufike salama katika ufalme wako kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amen.
Raha ya milele umpe, e Bwana,
Na mwanga wa milele umwangazie.
apumzike kwa amani.
Amen.
Uandikwe ishara ya Bwana mkombozi wetu Yesu Kristo aliyekukomboa kwa ishara hii, upumzike kwa amani.
Amen.
Mungu Mwenyezi abariki yale ambayo yamefanyika hapa siku ya leo, akujalie neema ya pekee, na sisi tuliokusindikiza turudi kwa amani. Tutakapofikia siku yetu ya kufa, tukutane umetuchunga, umetuwekea nafasi iliyo bora. Bwana awe nanyi. Awabarikie Mungu Mwenyezi, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Manake batatumika.
Ndio. Washiacha simboni.